Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie kule nchini Bolivia ambapo tunaambiwa kwamba polisi wamemkamata kiongozi wa jaribio la mapinduzi nchini Bolivia. Polisi nchini Bolivia wamemkamata kiongozi wa jaribio la mapinduzi saa chache tu baada ya ikulu ya rais katika mji mkuu wa La Paz kuvamiwa na wanajeshi. Wanajeshi walikuwa wameshika doria kwenye maeneo ya Miro Square ambapo majengo muhimu ya serikali yanapatikana. Wote walijiondoa baadaye. Kiongozi wa waasi Jenerali Juali Zuniga alikuwa anasema kwamba anataka kurekebisha demokrasia na kwamba ingawa anaheshimu Rais Luizi kwa sasa atakuwa na mabadiliko ya serikali, sasa yuko chini ya ulinzi. Rais Arce alilaani jaribio hilo la mapinduzi akitoa wito kwa umma kujipanga na kuhamasisha kwa ajili ya demokrasia. Hatuwezi kuruhusu kwa mara nyingine tena majaribio ya mapinduzi kuchukua maisha ya watu Bolivia, alisema katika hotuba ya taifa kupitia televisheni kutoka ikulu ya rais. Maneno yake yamejitokeza wazi huku waandamanaji wanaunga mkono demokrasia wakiingia mitaani kuunga mkono serikali. Maneno yake yalijitokeza wazi huku waandamanaji wanaunga mkono demokrasia wakiingia mitaani kuunga mkono. Bwana Arce pia alitangaza kuwa anateua makamanda wapya wa kijeshi na kuthibitisha ripoti kwamba jenerali huyo amemfukuza kazi baada ya kumkosea na kumkosoa waziwazi kabisa kiongozi huyo wa zamani. Bwana Morales pia alilaani jaribio la mapinduzi na kutaka mashtaka ya jinai kuanzishwa dhidi ya jenerali huyo. Ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma imeanzisha uchunguzi wa jinai. Na tunaambiwa zaidi ya watu 500 wamefariki ndani ya siku 6 huku Pakistani ikikabiliwa na joto kali. Hali joto ilipoongezeka kusini mwa Pakistani ndivyo miili ya waliofariki ilivyoongezeka. Kampuni inayotoa huduma za ambulance imesema kwa kawaida huwapeleka takribani watu 30 hadi 40 katika chumba cha kuhifadhia maiti katika kijiji cha Karachi kila siku, lakini katika muda wa siku 6 zilizopita imekusanya miili 568 mpaka 141 siku ya Jumanne pekee tu. Ni mapema mno kusema ni nini hasa kimesababisha kila mmoja ya vifo hivyo. Hata hivyo, kuongezeka kwa idadi ya waliofariki inakuja wakati hali joto katika mjini Karachi ilipopanda zaidi ya nyuzi joto 40 mpaka 400 F, huku unyevunyevu wa hali ya kufanya kuhisi joto kama ni sentigredi 49. Watu wamekuwa wakielekea hospitalini kutafuta msaada. Hospitali ya umma ya Karachi ililaza watu 267 kutokana na mshtuko wa moyo kati ya Jumapili mpaka Jumatano, alisema Dr. Imrani, mkuu wa idara ya dharura. Wanasema 10 pamoja na wawili kati yao walifariki. Watu wengi tuliowaona wakifika hospitalini walikuwa na umri wa miaka 60 mpaka 70, ingawa kulikuwa na watu wapatao 45 na hata wanandoa walikuwa na umri wa miaka 20, Dr. Sheikh aliambia VOA. Dalili walizokuwa nazo ni pamoja na kutapika, kuhara na homa kali. Wengi wa wale tuliowaona walikuwa wakifanya kazi nje. Tumewaarifu kwamba wahakikishe wanakunywa maji mengi na kuvaa nguo nyepesi kwenye joto hili la juu. Hali joto ya juu inayoelezwa kama ni wimbi la joto pamoja na mtaalamu mmoja wa hali ya hewa. Wanasema vituo vya joto na kambi zimeanzishwa ili kujaribu kutoa misaada kwa umma. Picha zimeonyesha watoto wakicheza kwenye chemchemu walipokuwa wakijaribu kujituliza. Niangalie nguo zangu zimelowa jasho kabisa, Mohamed Imrani aliambia shirika la habari la Reuters alipokuwa akijitahidi kutuliza joto mwilini siku ya jana. Hayo ndio yanaendelea kule nchini Pakistani, mpenzi mtazamaji, kutokana na tabia nchi kubadilika, tunaambiwa watu wanafariki kila kukicha. Na twende tukaangalie taarifa nyingine. Tunaambiwa fundi wa mitambo amedai kufutwa kwa kufichua hali ya usalama wa Boeing. Fundi wa ndege ambaye alipewa kandarasi ya kukarabati ndege ya Boeing amedai kuwa alibandikiwa jina la mnyang'anyi na kisha Kazi kwa kutilia shaka hali ya usalama wa ndege za kampuni hiyo. Richard Gox amedai kushuhudia utengenezaji wa chini wa kiwango kwenye sehemu muhimu ya ndege ya Boeing 787. Boeing ambayo imekuwa inakabiliwa na maswali mengi kuhusu usalama wa ndege zake ilisema suala hilo limechunguzwa na hakuna dosari iliyopatikana. Mawakili wanaomwakilisha Bwana Chazi walidai aliripoti masuala muhimu ambayo yanaweza kusababisha hatari kubwa ya usalama wa umma na amewasilisha malalamiko kwa mamlaka ya usafiri wa anga pamoja na utawala wa afya na usalama kazini. Bwana Chazi ambaye amefanya kazi katika tasnia ya usafiri wa anga kwa miaka 40 alipewa kandarasi na kampuni ya Spirit ili kufanya kazi kwenye ndege ya Boeing 787 yenye shinikizo kubwa. Wanasema kuba, yani eneo la mbele ya ndege ambayo hutumika kama kizuizi. Alitambua utendaji wa chini ya kiwango na kuelezea wasiwasi wake, mawakili wa Chazi walisema, lakini Spirit pamoja na Boeing walishindwa kusimamisha mchakato mbaya wa utengenezaji kulingana na nyaraka za sheria. Mfanyakazi mwenzake alisema tuna mjanja kati yetu. Bwana Chazi alisema kwamba alifutwa kazi na shirika la Spirit mnamo Machi 2024. Boeing iliambia BBC kwamba mfanyakazi wa mkandarasi mdogo hapo awali aliripoti wasiwasi wetu ambao tulichunguza kwa kina, kwani tunachukua anakuambia kwa uzito suala lolote linahusiana na usalama. Hata hivyo, masuala yaliyoibuliwa yalionekana kutowasilisha hofu ya usalama wa ndege na kwamba yalikuwa yameshughulikiwa na Boeing. Msemaji wa Spirit kampuni hiyo amesema kampuni hiyo inachunguza suala la Bwana Chazi kama kweli amefukuzwa kazi ama la. Na pale nchini Kenya tunaambiwa Mahakama Kuu Kenya kusikiliza kesi ya kuzuia jeshi kulinda usalama wa ndani. Mahakama Kuu katika jiji la Nairobi leo hii inatarajiwa kusikiliza kesi iliyowasilishwa na chama cha wanasheria nchini LSK kupinga hatua ya bunge kuidhinisha jeshi la ulinzi la Kenya la KDF kusaidia polisi kudumisha kufuatia maandamano mabaya ya kupinga nyongeza ya kodi mnamo tarehe 25 Juni. LSK kupitia kwa rais wake Faith Odhiambo siku ya Jumanne iliomba mahakama isitishe uamuzi huo baada ya waziri wa ulinzi Aden kwenye notisi ya gazeti rasmi ya serikali mnamo tarehe 25 Juni kusema kuwa jeshi lilikuwa limetumwa kusaidia polisi kuzima maandamano hayo yenye ghasia. Mawakili hao walimshutumu waziri huyo pamoja na bunge la kitaifa kwa kukiuka sheria kwa kupeleka jeshi kinyume cha sheria ili kudumisha sheria pamoja na utulivu, jukumu ambalo limepewa polisi. Wabunge siku ya jana waliidhinisha kutumwa kwa jeshi ili kudhibiti machafuko yaliyochochewa na mapendekezo ya nyongeza ya ushuru. Vyombo vya habari vya ndani vinaripoti kuwa wabunge waliotofautiana vikali katika mabishano wakati wa hoja kuidhinisha kutumwa kwa wanajeshi kulinda amani katika nchi hiyo.